Na rais
Mimi naitwa Sheikh Omar Abdallah Ramadhani bwana.
Sheikh Omar Abdalla Ramadhani, nimekuona unaongea na rais.
Ramadhani. Hakika Mwenyezi Mungu kwanza amenichagua kupata nafasi iliyokuwa ya kipekee kabisa, kwa sababu maelfu ya watu ndani yako mengi, lakini mimi kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia nikapata nafasi ya kipekee kuongea na Mheshimiwa Rais Magufuli, na hii ni kutokana na shauku yangu ya toka alivyoingia, toka iko kule, nilikuwa nikijipendekeza sana na nilikuwa nikimwomba Mungu katika moyo, kabla sijaondoka katika ardhi hii nipige picha na niongee na mzee Magufuli. Swali jingine, waandishi wa habari.
Labda kitu ambacho watu hawajui, watazamaji, kuna kitu ambacho bwana amekifanya wengi hawakijui.
Naam. Hakika, hakika.
Huyu bwana ana kitu kinaitwa powers.
Hakika.
Hizo powers kila mtu anazo. Yaani kuna kitu ukiwish kinakuwa.
Hakika. Hakika.
Huyu bwana mimi nilimuona akipiga makelele kila anapopita Magufuli anapiga makelele.
Hakika. Hakika. Hakika.
Ukimwangalia mwanzo unaweza kufikiri kama kichaa, kumbe ni mzima na akili zake.
Ni kweli? Tena nina akili zote na nina degree zote.
Lakini aliwish kwamba nipige picha na rais na akapiga picha na rais.
Ni kweli.
Ni kweli.
Mtangazaji, kwanza nataka niwaambie Watanzania. Jamani, Tanzania ni nchi moja duniani ambayo inasifika kwa uzalendo, amani, mshikamano na utamaduni wa kipekee. Na ndio maana Mungu ndani ya Qurani au katika Biblia anasema waqtasim bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba iliyokuwa hiyo, kamba hiyo, wala msibaguane. Magufuli ni rais wa Tanzania, tuna haki tujishobokeshe kwa rais wetu, na tuna haki tupate nafasi ya kuweza kuongea na president wetu Mr. John Pombe Magufuli.
Bwana, pigeni makofi jamani.
Piga makofi kwa ajili yangu. Kuna swali jingine watangazaji, kuna swali jingine?
Wapenzi watazamaji, basi hamna lingine.
Nimekwisha.
Jamani watazamaji, kusema kweli, watazamaji kusema kweli, Rais John Pombe Magufuli anapendwa kweli kweli na wananchi wa kawaida.
Naomba magazeti yote kesho hewani. Niko na huyu jamaa, niko na huyu jamaa. Hakika.